Ndiyo, tunafahamu kwamba maswali yalikuwa ni mengi sana kutoka kwa Watanzania, kutoka kwa wadau wa soka pamoja na mashabiki wa Fountain Gate Football Club wakijiuliza pengine ni wapi Fountain Gate Football Club itatumia ama itacheza kwenye mechi zake za nyumbani, ama kwa maana ni uwanja gani watautumia, ikiwa uwanja wao wa Fountain Gate Misungwi Stadium uliopo Misungwi Mwanza ukiwa kwenye maboresho ambayo hayajamalizika mpaka ratiba ya msimu mpya wa 2024-25 ikiwa imetoka. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa taarifa rasmi kwa Watanzania, wadau wa soka, ya kwamba Fountain Gate Football Club inatarajia kutumia uwanja wa Tanzanite Kwaraa uliopo mji wa Babati mkoani Manyara kwa mechi zake za nyumbani, ama huo ndio utakuwa uwanja wa nyumbani wa Fountain Gate FC kwa msimu wa 2024-25 mpaka pale baadaye ambapo uwanja wetu wa Fountain Gate Misungwi uliopo Mwanza utakapokuwa umemalizika. Kwa hiyo hii ni fursa kwa watu wa Manyara, fursa kwa watu wa Babati, fursa kwa mikoa yote ama watu wa michezo kutoka mikoa jirani ya mji wa Babati, lakini wilaya zote za Babati, Katesh, Hanang, Simanjiro, Mbulu. Sasa wao wanapata fursa ama watapata fursa kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mkoa wa Manyara kushuhudia mechi za ligi kuu soka Tanzania bara zikichezwa kwenye eneo lao, kwenye mkoa wao, lakini pia zikichezwa kwenye uwanja ambao wanaomiliki. Sasa kwa nini Manyara na kwa nini Babati? Ni kwa sababu ya uwepo wa uwanja bora sana wa Tanzanite Kwaraa, lakini pia mazingira rafiki kwa timu kuweza kukaa hapa, lakini pia ukitazama Babati kwa namna ambavyo amekaa ni kama center fulani hivi, ni kama ipo katikati ya nchi. Kwa hiyo ni rahisi kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, lakini pia ni rahisi timu kutoka maeneo mengine kuja hapa. Lakini namna ambavyo hamasa ya watu wa Babati ilivyokuwa kubwa imetushawishi sisi pia kuona tunaweza tukaweka hapa makazi kwa kipindi hiki, lakini pia halmashauri ya mji, serikali kwa ujumla wake, chama cha soka cha mkoa wa Manyara kwa maana ya Marfa, wote hawa wamechangia pakubwa sisi kutupa moyo kuona inawezekana tukawepo hapa na tukatumia uwanja wa Tanzanite Kwaraa kwa ajili ya mechi zetu za nyumbani kwa msimu 2024-25 kwa maana ya mashindano yote ambayo tutashiriki kwenye msimu 2024-25. Sasa sambamba na hilo, afisa mtendaji mkuu kwa maana ya CEO wa Fountain Gate Sports Academy Kevin Shabani Heri akaona pia kwa kuwa tumeamua kuwepo hapa asogeze fursa kwa wazazi, vijana na watoto wote wenye vipaji ambao wamezaliwa kuanzia mwaka 2005, 2007 na kuendelea. Wameletewa majaribio maalum ya kutafuta vijana wenye vipaji ili waweze kuingia kwenye program ya Gets na pamoja na Yets. Hii ya Gets inawahusu wasichana, lakini hii ya Yets inawahusu wavulana, majaribio ambayo yatafanyika kuanzia tarehe 26, 27 na 28. Kwa hiyo watu wa Manyara pamoja na viunga vyake, kama unaona kuna kijana ama mtoto ana kipaji kwenye eneo hilo ambaye amezaliwa 2025, basi anakaribishwa kuja kufanya majaribio ambayo yataanza saa 2 asubuhi kwenye viwanja vya shule ya sekondari ya Singe. Kwa hiyo hii ni fursa pia kwa watu wa Babati na viunga vyake, na sio watu wa Babati tu, kama uko Arusha, uko Mwanza, uko Singida, eneo lolote, hata kama uko Dar es Salaam na unaweza ukasafiri kuja Babati, basi unakaribishwa. Majaribio haya ni bure kabisa, hakuna kiingilio chochote ambacho utalipishwa, lakini kigezo lazima uwe na cheti ambacho kinaonyesha umezaliwa 2005 pamoja na kuendelea.